Unaangalia Tuos TV.
Ng'ombe kuna shida hapa. Mama ni mtuma mtoto hapa kufuata kazini kwako uje. Mama mwenyewe pana hilo tumbo anajisikia vipi yani? Najisikia vibaya sana hali yangu.
Nakuona.
Kwa hiyo nilikuwa nataka mtumie hela mama yangu ya sikukuu kama 50,000 hivi. Namba ziko humu. Hizi hapa. Na kamtumia kama 50,000 hivi. Sawa eh? Shamtumia hela hapa. Maana niko na boni kufuate huko huko. Wewe tuma huko. Shatuma.
Ishaenda.
50,000 shoga yangu. Sijui kasema oh kashinde sijui kanipa nini, sijui kanipa shilingi 30,000, 40,000, 50,000 hiyo. Niambie.
Safi.
Kwa ndio hivyo tu shoga yangu.
Shida ndo hiyo tu.
Shida yangu kwa hiyo tu. Maana nilikuwa naona mbali mpaka barabarani tu, mpaka barabarani nije huko nikaona bora tu nimtume mtoto akufuate. Nashukuru umekuja umesikia wito wangu. Maana hapa najisikia vibaya, miguu yenyewe ndo si unaona ilivyovimba, yani mpaka uvivu kutembea.
Nikwambie kitu shoga yangu. Ujue shoga yangu Kashinde naye uvivu umezidi. Yaani mazoezi ufanyi, muda wote upo toka asubuhi mpaka jua linazama.
Nachoka bwana, kazi nyingi.
Mpaka umsubiri shemeji aje akufanyie kila kitu. Maji akubebee, upika akupikie, unafikiri utakosa kuvimba miguu? Hiyo itakukosti kwa mama Kijacho.
Nachoka. Basi shoga yangu nitafanya mazoezi, nitajitahidi kutoka hapa mpaka hapo kwa jirani jirani hapa nini nitarudi.
Jitahidi bwana ufanye mazoezi, jitahidi. Ujue mtoto unamweka eka atachelewa kutoka.
Kweli? Poa, sasa vipi mama ushamtumia?
Nimemtumia hakiki basi.
Naomba basi kwa simu ndugu yangu, simu yangu yenyewe ina hela. Halo. Eh mama. Shikamoo. Eh, nimekutumia 50,000 sijui umeiona. Nimekutumia 50,000 sijui umeiona, maana uliniambia kama huna hela sikukuu. Nimekutumia 50,000 sasa hivi hapa. Eh. Ah, mimi siwezi kuja kula sikukuu bwana, si unajua hali yangu hiyo. Eh. Aya, basi sawa. Aya. Aya, baadaye. Shoga yangu asante.
Umeipata?
Kapata.
Sasa shoga yangu poa basi mimi ngoja nikaingize hiyo hela maana nikikaa naye mkononi naweza nikaitumia.
Basi poa.
Usijali.
Karibu.
Nitakuja kukutembelea.
Baadaye niletee maembe shoga yangu. Maembe bolibo yale.
Haina shida.
Aya.
Nitakuja nikuchukue labda nikufanyie mazoezi.
Sasa ndio jambo zuri uloamua. Bora umekunifuata.
Niwe na kukimbiza kimbiza.
Okay.
Si utaweza kukimbia shoga yangu?
Nitajaribu kwa ajili yako.
Utakimbia bwana, tumbo dogo.
Maana bwana kumeta kusema tuende pale, muda wote bize kuzurura zurura tu.
Mwanaume ana mambo mengi, unafikiri asipoenda kutafuta shoga yangu utakula nini?
Ah.
Hapo mwenyewe kelele muda wote. Mara juisi, mara hivi.
Haya bwana.
Shemu, habari?
Safi shem, kwema.
Habari.
Safi za siku.
Ah, salama tu.
Karibu.
Ah, asante.
Ngoja mimi nikuache shoga.
Vipi unaondoka?
Haya bwana shoga yangu.
Vipi mke wangu?
Safi.
Mambo.
Sana hilo pango nataka kuniua.
Ah, mambo magumu bwana, nimetoka Maenge. Nimerudi hamna kitu, yani jua kali, nimechoka. Ah, hizi hela nye. Vipi nimesikia 50,000 hapa? Ah, yani hapo unajua Mungu hivyo kwa ajabu akikosa mwanamke mwanaume anapata.
Mbona unaweza kweli unaweza kaisikia 50,000 afu kaisikia tu kwa masikio lakini usiione.
Itakuwa
Mimi 50,000 nimemtumia mama. Nilikuwa naye kweli lakini nimemtumia mama.
yani kwa hiyo kuna zingine zibaki ndani sasa.
Hamna bwana. Sasa sikia nikwambie, sikia nikwambie.
Ah bwana.
Mwanzo nilikuwa naelekea zangu hapa bombani, nikasema nifanye mazoezi nikachote maji. Sasa naenda nakuta kama kifuko hivi kimekaa. Nikasema jamani, Mungu mkubwa huyo, na njaa kwa inaniuma. Unajua njaa kwa inaniuma. Nakwambia nimekiona kifuko pale kimekaa. Nimefika mpaka pale nikakiangalia, nikakifungua. Sio alitupa mzee, maana mwana na ugoro pale pale. Nikakichukua kile kifuko, nikakifunua. We ni mwana 50,000.
We, Mungu si Rajabu, eti Rajabu. Mungu si Asumani. Iko wapi?
Kaa chizi. Umeona yeye nimekota shilingi 50,000. Nilipoona zile 50,000 nikasema hapa namtumia mamangu sasa hivi za sikukuu. Nimemtumia mamangu za sikukuu mwezio.
Mama wewe mama uko anajishebedua, alafu na mimi nipatie 5,000 kanunue supu. Si uko namna supu, alafu unanunua supu yako na mimi nakuongea.
Sasa mbona ipo hapo ilo panga lako hilo?
Si supu mke wangu.
Sikia basi. Nimemtumia mamangu hela yote. Alafu mwenye hapa njaa inaniuma. Hey. Nimebeba hata buku tukanunue pale unga tusonge ugali.
Hivi una akili timamu mwebuku?
Sasa nini?
Wewe kutoka 50,000 umeokota 50,000 alafu unaniomba buku kweli?
Ndakulisha hilo embe, umesikia eh?
Ah, wewe mke wangu yani akili hamna kabisa, zero yani. Mimi nimetembea mwenzako nimekosa
Bwana ndio hivyo. Mimi hela nimechukua nimempelekea mama hapa, mimi njaa inaniuma. Unaposema masuala nini kwako anategemea hela. Wewe unajua kama nitaokota hela? Ulijua kama nitaokota hela?
mipango ya Mungu.
Mipango ya Mungu hiyo vipi? Wewe umejuaje kama Mungu ana mipango?
Mungu ameona
Mlikaa naye na ukajadiliana naye?
mimi nimezunguka nimekosa, akasema leo mkeo ataokota hela.
Ndio nishakwambia mimi hapa nachotaka mimi hapa mimi hela ni ile. Usiniletee gozi gozi zako, nataka mimi hapa hela ni ile. Wewe ulijua kama nitapata hela?
Kwa hiyo acha sifanye hivyo. Umetuma yote 50,000 yote.
Yote nimetuma hapa nakwambia niko mweupe na kula maembe toka asubuhi na kula maembe.
50,000 umetuma yote.
Nimetuma yote, nimetumia mamangu ya sikukuu. Alikuwa mama akaniambia ni mimi mwenzio sikukuu hii majirani wenzangu anapika kuku. Mimi sijui hivi na hivi, nikaona mamangu asizalilike, mimi acha nishinde na njaa.
Yaani mke wangu da.
Bwana wewe, bwana hebu nenda bwana wewe. Mimi nachana shati lako hili.
50,000 umetuma yote afu unalalamika njaa. Hivi kweli kweli kweli, yani kwa akili ya kawaida kweli kabisa unaweza ukafanya jambo kama hilo?
Hapo masuala ya kunipigia kelele wakati mimi najisikia vibaya, hebu nenda katafute.
Mimi najua unanitania 50,000 itakuwepo ndani bwana. Labda umebakisha hata 5,000 hivi 6,000.
Unamchekea nani?
Shikamoo mke wangu. Ah, ipo ndani?
Nimekwambia mimi njaa inaniuma, umesikia eh? Kama au niende kwetu saa hizi. Ngoja mimi niondoke.
Ah, usiende bwana, acha bwana. Mimi
Sasa wewe nakwambia njaa inaniuma afu unaniletea gozi gozi zako hapa mimi za nini?
nakupenda mke wangu. Wewe umetuma yote umesema.
Nimetuma yote hela, mimi sina hela.
Leo atulie, leo atulie.
Sasa kanitafutie mimi na mtoto wako. Twende basi.
Maana ningekuwa wewe. Labda nivumilie tu kwa.
Sasa unaenda kutafuta uendi?
Eh?
Unaenda?
Ah, kwa huyu mtoto mimi lazima nitafute tena kwa. Si uliloga Tanga wewe.
Ah, twende.